Let me tell you something. Kwenye maisha kwa mwaka, kama haupati muda wa kujitenga na kuwa na Mungu, utapoteza sana. Ndio maana unamwona Yesu alikuwa na privacy, wakati mwingine anajitenga na watu, anakwenda nje kidogo kuomba. You need privacy with God. Kujitenga na watu wengine angalau mara moja kwa mwaka, siku mbili au siku tatu. Jambo la muhimu kweli kweli kwenye maisha. Na wale waliokwenda kuomba ndio wanatusustain, wanatufanya sisi tuwepo, wanatufanya sisi tuendelee kupumua. Na ni muhimu sana kujifunza kujitenga kabisa kabisa. Wale mlioomba, Mungu awabariki sana sana, na mmefanya kazi nzuri sana sana. Na kama uliomba, nina neno kwa ajili yako leo. Kabla mwaka huu haujaisha, itokee divine connection ya maisha. Ninaongea na walioomba tu. Kabla mwaka huu hajaisha, litokee taifa ambalo litasema unatakiwa wewe kwenda huko kwa jina la Yesu. Kabla mwaka huu haujaisha, itokee biashara ambayo wewe peke yake ndio utakayofiti hapo kwa jina la Yesu. Kabla mwaka huu haijaisha, atokee mtu anayetoa mtaji na aseme huu ni kwa ajili ya kwako peke yako kwa jina la Yesu. Naongea na aliyeomba. Sababu ukiomba samaki unapewa nini? Samaki. Ukiomba mkate unapewa nini? Ukiomba hakuna unapewa nini? Ndiyo maana hiyo.